Hebu naomba nisikilize vizuri chini. Mimi hapa sijafuata the story book. Naomba nipatie hela pamoja na funguo mimi nikaamshe bajaji mwanangu, muda unazidi kwenda.
Baby. Baby, kwani wewe pochi ulitoa wapi? Maana mimi ile pochi niliacha kwenye bajaji ya huyu mkaka.
Ah.
Kwa hiyo unachotaka kumaanisha kwamba mimi nitapeli, si ndio Jeni?
Mimi sijasema hivyo, wewe umeyasema wewe. Ninachotaka kujua hivi vitu wewe umetoa wapi Jay?
Yaani katika hilo nakiri wazi kabisa kwamba nimekosea. Lakini kikubwa umeshapajua nyumbani ina shida. Na yale ndo maisha yangu. Mara nyingi mimi nalala pale sebuleni dogo na mwacha analala chumbani.
Je, toka tumefika hapo upo kimya afu uongee chochote. Mzigo huu hapa, kwa hiyo tunafanyaje?
Ndani ya hiyo begi kuna laptop moja pamoja na simu mbili. Zichukue hizo simu ka flash, alafu utaenda kuuza. Kiasi chochote cha pesa kitachopatikana utaniletea.
Wewe tokea lini ukawa hivi? Eh? Yaani kupiga umepiga wewe, alafu leo unanituma mimi niende nikafanya biashara.
Baraka, yaani usinione mimi nimeiba hivyo vitu hivyo. Yaani katika siku mbaya, basi leo ndio ilikuwa siku yangu mbaya sana.
Unamaanisha nini kuniambia kwamba leo ni siku yako mbaya?
Kabla sijaenda kuiba hivi vitu, nimetoka kugombana na Jennifer na nimempiga. Kwa hiyo najisikia vibaya.
Yaani mimi nikajua labda pengine unaumwa. Kumbe mapenzi. Je, yaani unaanza kuleta mapenzi kwenye kazi? Hebu kuwa serious basi.
Baraka, wewe unafahamu kila kitu kwenye maisha yangu. Nimepoteza vitu vya muhimu sana kwenye maisha yangu. Nimepoteza watu wangu wa muhimu wengi kwenye maisha yangu Baraka. Sipo tayari kumuona Jennifer anapotea. Siko tayari katika hilo.
Je, hiyo ni mipango ya Mungu. Akipanga kupotea atapotea tu. Kitu tunachopaswa sasa hivi kukifanya ni kufocus tu kutafuta pesa kwa ajili ya mdogo wako na sio kitu kingine.
Yaani nisikufiche, nikwambie tu ukweli. Mtu pekee ambaye alikuwa anafanya mimi nipambane na kupata nguvu za kutafuta hizo pesa ambazo unazozungumzia wewe hapa alikuwa ni Jennifer. Sasa leo hii nikimpoteza Jennifer, Baraka, nani atafanya nipambane? Jaribu tu kufikiria akili yako ya kawaida, hata uhitaji D mbili.
Je, hao wengine wanakuja tu kwenye maisha yako na wanakuja na kuondoka. Hebu fikiria kitu ambacho mimi nakwambia.
Hapana. Yaani na mimi najiona kabisa siwezi kufika mbali bila Jennifer. Jennifer mimi ndo kila kitu katika maisha yangu. Jennifer mimi ndo kila kitu katika maisha yangu mimi. Yaani naomba unisaidie. Naomba unisaidie Baraka.
Je, sina muda kabisa wa kupoteza. Naomba uniambie kilichokufanya uniite hapa.
Jeni, yaani kiukweli sina lingine zaidi ya kukuomba tuweke sawa hili jambo. Mimi sipendi kabisa kuona mimi na wewe tukiwa hatuna amani.
Hilo jambo mbona haliwezekani je? Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye maisha yake kila siku ni vitendawili, tena havina majibu. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia, tupeane tu muda wa mapumziko. Ishi maisha yako, nifanye biashara zangu.
Hapana Jeni, haiwezi kuwa hivyo Jeni. Sasa unaniacha mimi, unaniacha na nani labda?
Na kuacha mwenyewe. Na kuacha peke yako. Yaani mimi ile uhusiano limenishinda. Siwezi kabisa, siwezi.
Jennifer, wewe ndo sababu ya mimi kuishi. Na bila wewe sioni sababu ya mimi kuyaishi haya maisha. Jennifer, wewe ndo kila kitu katika ulimwengu wa mapenzi. Wewe ndo umefanya watu waendelee kuliona hii tabasamu langu.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Natamani nikwambie kila kitu kuhusu maisha yangu, lakini bado muda hujafika Jeni. Jeni, bado muda hujafika. Usiniache kuondoka Jeni. Lakini nafahamu pia kabisa na unanipenda Jeni, unanipenda. Jeni!
Jenifa, vipi? Uko poa kweli?
Niko poa ila sio sana.
Shida nini? Hebu niambie.
Naomi, nimegombana tena na Jay.
Nilijua tu. Yaani ukiwa huna amani, najua tu ushagombana na huyo Jay wako. Hivi unaendelea kumgandaganda wa nini? Kwanza jana mweleni inaonekana korofi kama nini?
Shida nampenda sana yule mwanaume. Ndio maana nikigombana naye tu kidogo, unaniona nakuwa kwenye hali kama hiyo.
Jenifa, unampenda lakini hata hakupendi. Au kwa kuwa alikuletea ile pochi ndio unaona anakupenda au sio? Hivi kwanza ujiulize hata hiyo pochi kaipata pata vipi?
Ila kwenye pochi hapo, unajua na mimi nimepata mashaka eh? Na ndio sababu ya mimi naye kugombana.
Sikiliza nikwambie. Kama na ushapata mashaka, hebu jaribu kujiongeza basi. Alafu achana na wanaume warefu tena wenye mandevu kabisa. Maana hata siku moja hajawahi kuwa wa kweli.
Naomi, naona sasa unavuka mipaka. Yaani mambo ya mwanaume wangu naomba uniachie mimi mwenyewe. Wewe mbona mtu wako ni mfupi na anakusumbua kila siku mimi sisemi.
Jenifa, yamekuwa hayo tena. Yaani mimi nakutetea wewe, alafu unanichamba mimi. Mdomo koma kwa kweli. Yaani mimi Naomi, nikija tena kuingilia mahusiano yako wewe, basi ni uwawe tu.
Na bora uendelee kukaa kimya hivyo hivyo, kwa sababu haya maneno unayoongea, siku mimi na Jay tukirudiana, utaaibika sana.
Bosi, ingia nikupeleke.
Nasri yuko wapi?
Nasri anajisikia vibaya. Aliniomba nimsaidie kutafuta hela.
Ah, shuka.
Bosi, ndio kwanza kazi nimeanza saa hizi.
Hiyo bajaji ni ya kwako?
Hapana.
Ah, sawa. Hebu shuka. Nimesema shuka. Nisikilize kitu kimoja. Umwambie Nasri aniletee pesa zangu kabla sijamfunga. Sawa?
Sawa bosi.
Maelekezo yangu. Ah, potea.
Ah. Okay. Kumbe ile jamaa chori eh? Kuisha habari yake. Tuoneshana umwamba.
Kazi yangu ya bajaji, changamoto ni kibao, sio hata ya mtaji na misoto ni kibao. Bajaji we, bajaji wewe, bajaji we, bajaji wewe. Wapi mwamule msamie bosi aule, yanipatia mademu bajaji hiyo, napita na mashemu bajaji.